Naam, kutokea hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao ni airport, tumekuja kuwapokea Show Choir Tanzania ambao wametokea Korea, walikuwa na hatua yao ambao ni takriban mwezi mzima hivi, na leo ndio siku ambayo wamerejea kuja hapa Tanzania. Pembeni yangu niko na
Lakini kabla hujaranio, kuna mengi mazuri tutaenda kuyapata kwao.
Naam.
Wamejifunza nini, vitu gani wamepata kuvipata kule.
Tour ilikuwa inahusu nini pia?
Tour yao ilikuwa inahusu nini?
Yote hayo tutaenda kuzungumza nao.
Tuko nao bana.
Twende tukazungumza nao hapa, unaweza kaangalia namna gani ambavyo wamependeza. Unaweza ukazoom kuanzia chini mpaka juu, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tour yao walikuwa wamejipanga sana. Brother, inakuwaje?
Nashukuru Mungu, mambo yanakuwa fresh kabisa. Mimi kwa majina naitwa Shomari Mirambo.
Sasa.
Mimi ndio afisa mahusiano wa hii kwaya na tulikuwa Korea Kusini takriban siku 40 na tumemtukuza Mungu kiukweli karibia makanisa 35 na uzuri sisi tumetembea karibia Korea Kusini yote nzima tukifanya kazi ya kumtukuza Mungu, lakini pia kuitangaza nchi yetu ya Tanzania.
Naam. Sasa. Pengine labda tour ilikuwa inahusu nini hasa na imechukua takriban siku 40 pia. Ilikuwa inahusu nini hasa na amejifunza yapi huko na yapi ambayo imewaletea sasa Watanzania?
Hatua ilikuwa inahusu Injili na tumejifunza vitu vingi vingi sana. Nikisema vitu vingi vingi sana ambavyo sisi tutakuwa kama chumvi ya kuja kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Tanzania.
Kumekuwa na kwaya nyingi sana ambazo zinaimba vizuri, lakini kwa nini nyinyi hasa mkafanikisha kwenda mpaka mataifa makubwa hivyo? Tumekuwa tukiona kwaya kubwa zipo hapa Tanzania, waimbaji wa gospel hapa Tanzania ni wengi sana na wanaimba vizuri, lakini kwa nini nyinyi na sio watu wengine?
Mimi nafikiri Mungu ana mpango na sisi, lakini pia Mungu ana mpango na Tanzania. Sisi tu ni wawakilishi wa Tanzania, lakini inawezekana pia wengine ambao wapo wengi walishawahi kwenda na wengine watapata kibali cha kwenda kadri siku zinavyozidi kwenda.
Okay, sawa. Pembeni yangu hapa niko na madam. Unajua wakati mwingine tuko kwenye awamu ya Samia, awamu ya wanawake, pengine labda tusipo balance hapa mambo zakawa tofauti. Habari yako?
Njema, kwema.
Kwema kabisa. Korea mmewaachaje huko?
Tumewacha wakiwa na utukufu wa Bwana kutoka Tanzania.
Okay. Mmewaletea nini hasa Watanzania huko? Umejifunza mengi huko, ni yapi ambayo sasa tutarajie kuyapata baada ya nyinyi kurejea huko Tanzania?
Tumejifunza vingi, natumai kwamba kutia mguu tena hapa Tanzania tunakwenda kuleta mabadiliko makubwa, na Disciples kama Disciples tumejipanga kivingine.
Umekuja na utofauti.
Yes.
Asante. Kiongozi, la mwisho ambayo utakozungumza na Watanzania sasa mmesharudi huko, lipi ambayo utakushia na Watanzania wajipange kwa lipi hasa, sponsors, makampuni mengine ambayo watakufanya kazi na nyinyi hasa, najua mtakuwa na uzoefu wa kutosha pia, share nao Watanzania.
Nafikiri tu ni mambo mengi, ila mwenye mipango mengi sasa zaidi bosi wangu yuko hapa anazungumza zaidi.
Okay, sawa. Kiongozi, habari yako?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tito Shedrack, ni music director katika Disciples Show Choir.
Okay.
Yeah.
Sasa tupe mrejesho sasa, ni kipi hasa ambacho watu wakitarajia kutoka Tanzania na malengo ya huko mbeleni baadaye?
Kwanza nali Tanzania kama Tanzania itarajie hii timu, tunatamani pia waifahamu. Ni timu ambayo ni ndogo kwa jina Tanzania, lakini kipindi hichi tumetoka Korea, tuna hamasa kubwa ya kuipromote hii timu katika Tanzania ijulikane zaidi, na tunaamini kuelekea mwishoni mwa mwaka tutafanya kitu kikubwa ambacho kitawakusanya Watanzania pamoja kwa ajili ya timu yetu ya Disciples Show Choir.
Sisi tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, tulipotoka kuzungumza na Disciples Choir ambao wao wametokea Korea, unaweza kaangalia namna gani ambavyo wamependeza, wamekuja na mabegi yao. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Pengine hii ina maana gani hasa kwa Watanzania kuona wanakuwa na sehemu kama haya Korea na nini?
Kama mwanzo nadhani nilizungumza na ndugu yangu Victor, sasa hivi Tanzania tumepata nafasi kubwa sana ya kumpata rais ambaye anatambua pia kazi za wasanii mbalimbali. Hawa wanaimba gospel. Tunaona kina Diamond wanaimba Bongo Flava, nao wamefika kwenye level kubwa. Kwa hiyo kwenye upande wa gospel kuna elimu kubwa tumeipata.
Nikushukuru sana kwa wakati wako.
Nashukuru sana.
Kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa airport kabisa hapa. Jina langu kutoka Vigala 26 Victor Madaha, ulikuwepo na mimi. I'm out.